Ile nasema Biblia kabisa, ni kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuna watu wamezungumzwa kama Mungu aliwafanya wakawa matajiri na wengi wako kwenye Agano la Kale. Japokuwa Agano Jipya ukitafuta mtu ambaye kabisa Mungu kamfanya, yani Yesu, kwa sababu Yesu ndo alikuwa duniani na present Mungu. Kwa sababu Yesu alikuwa duniani anamwakilisha Mungu. Ukitafuta mtu ambaye kafanywa na tajiri na Yesu unakosa. Yaani tajiri kabisa wa mali akasema alipata manyumba manini. Lakini kwenye Agano la Kale wako watu walitajwa ambao watu huwa wanawatumia kuonyesha kwamba Mungu anatoa utajiri wa ghafla ghafla. Ambapo ndo wanatumika ni kama Sulemani.
Ibrahimu,
Sulemani. Japo kuna tetesi kwamba wale watu walikuwa na vile vitu hata kabla hawajaenda kuona Mungu. Kwa sababu kuna kama neno liko vizuri, nakumbuka vizuri, hata Ibrahim anavyoondoka alikuwa na kundi la mifugo. Kitu kama hicho. Iko sawa? Alikuwa na kundi la mifugo. Kwa inaonyesha kama utajiri tayari alikuwa nao.
Anaondoka nalo kwenda kule.
Kwa utajiri kama alikuwa nao. Kwa alipokutana na alipoitwa na Mungu, kama kuna utajiri alipewa, unaweza kutoa utajiri ulikuwa wa ndani, wa roho, wa rohoni. Kwa sababu alikuwa na hivyo vitu. Tukija kwa Suleiman na Daudi, wale walikuwa wafalme. Hata kama angekuwa hawana Mungu, mfalme yote ni tajiri. Maana hata kwa wakati ule mfalme wa Wafilisti na yeye alikuwa tajiri. Mfalme wa makabila mengine alikuwa anawazunguka na wote walikuwa matajiri. Kwa sababu mfalme lazima uwe tajiri.
Sasa mimi ngoja tuende kabla sijasahau. Unajua kuwa tajiri na kuwa na baraka za utajiri ni vitu viwili tofauti. Yaani kwa mfano wewe hapo unaweza ukapewa labda hela za urithi, ukasema labda baba amesema hii milioni 30 nampa Mwacha. Hapo ni utajiri unao wa pesa. Lakini baraka za utajiri ni ile multiplication ya hizo pesa Ndio maana unasikia mtu anakuambia Mwadi huyu amepata hela za urithi, lakini wangapi ambao wamepata hela za urithi na hawana Kwa hiyo wale ambao walimaliza hawana baraka za nini?
kuongezeka. na wamezimaliza.
Za utajiri. Wale ambao wanaendeleza bado wana baraka za nini?
Za utajiri.
Za utajiri. Alafu kitu kingine, Agano la Kale kama tulivyosema linazungumzia kivuli cha uhalisia wa Agano Jipya. Kwa hiyo ule utajiri ambao Yesu alikuwa anauongelea huko kwenye Agano Jipya sasa, kile cha kina Ibrahim kilikuwa ni kivuli. Kwa sababu kivuli maana yake ni kwamba unaona vitu kwa macho, unaamini ndio vyenyewe, lakini huku kwingine tunadili sana na ulimwengu wa nini? Wa roho.